Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025. Hamjambo. Karibu niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kujitolea, mnazidi kunipiga jeki pale ambapo mnaweza, kwa sababu ya bila nyinyi mimi sipo. Nyinyi ndio mmeweza kufanya nipo hapa. Maombi yenu ambayo mnazidi kunitia, kile kidogo chenu ambacho mnazidi kunipea, unajua sitaweza kutaja, lakini jua tu kile ambacho nanitumia kimekuwa appreciated. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu niwapashe taarifa ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025, mahakama ya High Court ambayo inaongozwa na Jaji Lawrence Mugambi iliweza kupiga Inspector Jenerali wa polisi breki. Douglas Kanja aliweza kupigwa breki kwamba asije kaagiza maafisa wa polisi kutumia number 1 razor wires kuzuia maandamano. Kuna hii tabia ambayo President Ruto ameanza, anatumia razor wires, hizi nyaya za stima, anafunga barabara, anafungulia stima endapo waandamanaji kipindi ambapo wanaandamana watajaribu kupita, stima iweze kuwapiga. Kile kitendo kimeweza kukataliwa na mahakama. Number 2, Lawrence Mugambi aliweza kupiga breki Inspector Jenerali kuamuru polisi kutumia water cannons, zile magari ama yale magari ambayo yanamwaga maji ambayo yako na kemikali, yale maji ambayo yanawasha kuelekea kwa waandamanaji. Number 3, Lawrence Mugambi akaweza kumzuia Inspector Jenerali wa polisi asije akapeana orders kipindi cha maandamano yoyote ambayo maybe yatafanyika kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, kwamba polisi watumie tear gas. So mahakama imeweza kupiga marufuku matumizi ya tear gas, na huo ndio uamuzi ambao ama ndio conservatory order, maamuzi ya muda ambayo yaliweza kutolewa na jaji wa mahakama ya High Court kutoka Milimani, Lawrence Mugambi. Maamuzi yale ambayo yaliweza kutolewa sasa na Lawrence Mugambi hayakuweza kukaa vizuri na Rais Ruto. Unajua rais is not above the law. The president is not above the law. The president anapaswa kufuata sheria. And that is the reason as to why Uhuru Kenyatta alikuwa anafuata sheria. Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kuvuka sheria, anapigwa breki, anarudi chini. Lakini sasa huyu anapigwa breki, anatoka na kuwasomea majaji. Kipindi ambapo mahakama imeweza kutoa uamuzi ambao una favor wananchi, William Ruto hataki ule uamuzi uweze kufanya kazi. Lakini kipindi ambapo mahakama imeweza kutoa maamuzi ambayo hayapendezi serikali, William Ruto anajitokeza na kuweza kupea msomo mahakama. Mfano, William Ruto aliweza kujitokeza hiyo siku ya Jumatano na kuweza kumsomea Jaji Lawrence Mugambi kwamba yeye ni mtu ambaye hana akili na kusema kwamba yeye analindwa na polisi, mbona anazuia polisi wasije wakabarikedi, wasije wakafunga barabara kipindi ambapo kuna maandamano. Kulingana na President Ruto, anasema kwamba kitu ambacho kinachochea mpaka yeye na serikali yake kuzuia barabara Eti kwamba Gen Zs wataenda kuchoma barabara, Gen Zs wataenda kuharibu mali, Gen Zs wataenda kufanya nini? Kupora, wataenda kuuawa. Sote tunajua kwamba President Ruto anafanya hilo akiwa na uoga moso reza wires hizi za stima ambazo anaweka barabarani. Anaweka, nimeona juzi amefunga parliament na hizo reza wires. Nimeona juzi siku ya Sabasaba amefunga barabara za kuelekea State House na reza wires. Hataki Gen Zs wamtembelee State House waweze kumwambia maoni yao, because Gen Zs lengo lao ni kuweza kumpata rais, hata kama ni State House, wamwambie hapa na pale mambo hayaendi vizuri, lakini William Ruto sijui anaogopa nini. So that is the reason as to why anatumia reza. Number two, razor wires. Number two, anatumia kemikali kupitia kwa water cannons kuweza kuwasambaratisha Gen Zs, kwa sababu hataki waweze kuandamana, eti kwamba wakiandamana Kenya jina lake litaharibika. Sasa William Ruto ameweza kusomea mahakama eti kwamba sometimes mahakama inatoa maamuzi ya kipuzi. Sikiliza jinsi ambavyo anasoma.
Na tuheshimu nchi ya Kenya. Sisi ni watu ambaye tunafuata katiba, tunafuata katiba, na katiba inasema iko haki ya kila Mkenya. Hata nimeona ati leo ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo, kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine. Honestly, how can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock. There is a reason why police have tear gas. There is a reason why water cannons are there. They are supposed to be used to protect the lives and property of other Kenyans when they are in danger. So a person who already has security in his house, guarded by the police, in his car, driven by the police, is telling us the property of other Kenyans is not worth being protected by the police.
And that is the reason as to why I said nobody is above the law. Hakuna mtu ambaye ni mkubwa sasa eti sasa yeye hawezi akafuata sheria. Hata kama wewe ni rais, sheria ni msumeno, ukata mbele na nyuma. Nanielewa? Sheria ni msumeno, ukata mbele na nyuma. Sheria haijui mkubwa wala mdogo. Sheria inafuata na inachinja kila mtu. Aidha, mimi Ezra nimeweza kukiuka katiba, sintapelekwa kwa jela. William Ruto akikiuka katiba na yeye afungwe. Sio tu kwamba yeye ni mkubwa, hapana, hakuna cha ukubwa. Tunataka sheria iweze kufuatwa. Kipindi ambapo mahakama iliweza kutangaza kwamba alikuwa ameshinda uchaguzi kiuhalali, Raila Odinga alitulia, Wakenya wakatulia. Uliona Wakenya wakiandamana eti sasa wakisomea mahakama, walitulia, wanangoja siku nyingine wanyoane. Lakini sasa yeye William Ruto, yeye ndio mwerevu, yeye ndiye anajua cha kufanya, yeye ndiye anajua sheria zaidi. Anaona kwamba kipindi ambapo mahakama imeweza kutoa uamuzi kwamba jamani, usiweke razor wires, usitumie tear gas, zile tear gas si nzuri kwenye afya ya binadamu, usitumie Water cannons. Zile water cannons sometimes unakuta kwamba yale maji yanakuja kwa force, yanaweza yakamuumiza binadamu. Yale maji unajua akikuja kwa force ya kupata kama mgongo, wewe ni chini. Unaweza ukaumia ufe, unaweza ukaumia upate maumivu, majeraha kwenye mwili yako ama mwili wako. Unanielewa? Sijui kama tunajaribu kuelewana. Unajua hichi kituo ni cha kuzungumza Kiswahili. No day utanipata nazungumza Kizungu complete. Mimi kazi yangu nazungumza Kiswahili, nazungumza na Wakenya wote, nazungumza na Wakenya wa tabaka zote, iwe ni wale Wakenya ambao wanajua Kizungu, iwe ni wale Wakenya ambao tunajua Kiswahili. Mimi niko hapa. Haujawahi nisikia nikizungumza Kikisii? Umewahi nisikia? Umewahi nisikia nikizungumza Kikisii ama Kikuyu? Is there any day umenisikia nikiongea Kikale? Mwao. Kuna siku? Ngoro? Kuna siku? Momi. Maybe today ndio nimejaribu kuongea Kikale. Momi. Hakuna siku. Niko hapa kuzungumza Kiswahili ili tuweze kuelewana sote. President amekosea. Kama anaona mahakama imeweza kutoa maamuzi mabaya, wacha aelekee mahakamani, apeleke mawakili wake pale, aweze kulalamika pale, a challenge uamuzi ambao umeweza kutolewa. Unanielewa? Kuliko kudhalilisha majaji hadharani, alafu kesho kesho akimbize tena kesi kuelekea pale, aende kushughulikiwa na Lawrence Mugambi. What a shame. Sote tunafaa kufuata sheria. Sio eti kwamba President Ruto asimame kutoka State House awaambie Wakenya wafuate sheria ili hali yeye mwenyewe hafuati sheria. Si mnasikianga akiwa kutoka State House anapiga kelele tu kwamba Wakenya wafuata sheria. Yeye mwenyewe hataki kufuata sheria ambazo zimeweza kutolewa kutoka mahakamani. You know, sometimes hata baba wa nyumba, wewe baba wa nyumba ama mama wa nyumba, it depends ni nani ambaye anaongoza hiyo nyumba. Uwezi ukatoa maamuzi kwa nyumba yako ambayo unataka ufuate, alafu wewe ayafuatwe, alafu wewe mwenyewe hauwezi ukayafuata. Itakuwa unapiga kelele. Ruto hawezi akasema kwamba Wakenya wafuate sheria, yeye mwenyewe afuate sheria. Hizo ni kelele anapiga. Mahakama imeweza kusema kwamba according to the constitutions, according to the human rights, according to the rights of the protesters, kulingana na sheria za waandamanaji, hawapaswi kuzuiliwa. Wanapaswa kupewa ulinzi, waandamane, wafikishe ujumbe wao kwa serikali. Lakini sasa Gen Z's hata kabla hawajaanza maandamano wamezuiliwa. Razor wires, water cannons, ukijaribu kuandamana tear gas, mkipita risasi. Sheria itafuatwa lini katika taifa letu la Kenya? Sijui wazo lako ni lipi? Ni hayo tu ambayo mimi nilikuwa nazungumza na wala mimi sijaweza kugombana. President anapaswa kuweza kufuata sheria. Sio eti kwamba kipindi ambapo maamuzi yameweza kutolewa yana favor wananchi, anasikia vibaya, anapiga kelele, anaona amedharauliwa. Kama amedharauliwa si ahame, ahame Kenya. Kama ameona amedharauliwa si resign. We are not begging him to be the president. He must follow the constitution. He must follow the law so that Kenyans also can follow the constitution. Anapingana na sheria alafu anataka Wakenya waweze kufuata. Bwana, hata kama ni punda iwezi kasikia. See you in the next video.